Haya, hii ni karata mbili face to face. Naitwa Benibeti, lakini pia Roxa is in the house, Bree is in the house na mpango mzima tupo hapa mpaka time fulani hivi za baadaye. Baadaye nakumbusha kwamba una nafasi kubwa sana kucheki na sisi pia kupitia nambari yetu ya simu pia ambayo inapita hapo chini ya runinga yako, lakini pia mitandao yetu ya kijamii kwa maana kwamba Facebook, Instagram na X inasomeka Dodoma_TV. So ukitufuata unakuwa ni mtu wetu wa karibu kabisa, au sio?
Mhm.
Right about now tunaye Mnyamwezi kabisa, mkali wa wakati wote. Endeleeni nyinyi.
Alafu hivi vitu ukiongea kwa Kiswahili hata havinoge.
Em nisaidieni link.
Mkali wakati wote. Ah, hainogi bwana.
East Zoo boy.
Mhm.
Ora so ora tu East Zoo ambapo tuna
Mna match
Tunawaona
eti tuna mechi.
kabisa.
Ni vitu mnafiki sana.
Mnayo chemistry fulani hivi nini, watu wa East Zoo, au sio?
sana. Watu wa South lakini pia tunawaona.
Mnatuona eh? Au sio?
Haya.
Kabisa. Karibu sana mwanangu,
Karibu sana nchi.
Shukran, shukran.
umependeza mwanangu.
Nashukuru.
Hiyo raba hapo nimeielewa kaka.
Nashukuru sana.
Sasa mondo vitu vyake.
Sasa si nyeupe yake East Zoo.
Kashasema watu wa STZ.
Na watu wa Isuzu ndo mambo yao. Yaani usisahau hilo swala.
East Zoo.
Inawezekana pengine sikuitafsiri kwa mapana, kumbe ndio alikuwa anamaanisha watu wa East Zoo nini.
Mambo yao ya
Yeah.
Hiyo raba shilingi ngapi kaka?
kupoa nini.
Hii nichukua kwa Gosta 110.
Sema ukweli.
110.
Yes.
Okay. Jeans,
Hii jinsi ni 35.
t-shirt.
25.
Kwa hapo umevaa ako kapochi hapo.
Mpaka 20.
Unyama fulani hivi.
Laki 2 imepotea.
Ili unyama ukae unatakiwa
200,000 hapa kapiga.
kabisa yani imefika. Mbona umevaa shilingi ngapi hapo?
55,000.
Yote.
Amna bana. Sina tano kweli.
Aitwa 55,000 hapo chini panachukua parefu sana.
Pale sana wapi namjua hiki?
Sio hii chuma. Sasa tano. Au hii hapa hii. Hii ni nyeupe na hii.
55.
Ah, sio. Hii nyeupe na hii hapa hii. Kwani kwa Agosta.
Ah, kwa bei sawa.
So hii si kwa Agosta. Kwa Agosta.
Watu wa East Zoo hao.
Ah, watu wa Isuzu wote sawa, tumewaelewa.
Sasa hizo.
Bana, kama ulikuwa fahamu, Young Chii ni moja kati ya mtu pia ambaye amekuwa akifanya graphics na ni mbaya sana kiukweli. Ila kuna namna fulani hivi inawezekana kama tu yani ukimwangalia hivi Young Chii unaweza kuhisi labda hafanyi, lakini anafanya na anafanya kwa kiwango kikubwa sana. Na ni mwalimu pia by professional.
Kabisa.
Yeah, sure.
Lakini ndo hivyo masuala ya kufundisha sasa hivi kaweka pembeni, anapiga michongo mingine sasa hivi, anapiga music, masuala ya graphics pia. Hata kwenye digital, si ndio eh? Masuala ya digital nini, so noma sana.
Yes, kweli.
Sasa utaki kabisa kuomba kazi masuala ya walimu.
Ujue tunataka kujitafuta na nini unapenda. Sometimes unaweza ukafanya vitu kwa sababu system ilitaka ufanye hivyo. Lakini walimu haikuwa choice yangu mwenyewe toka mwanzo. Lakini system ilinipeleka huko.
How was it? Nini kilisababisha mpaka? Ni kwa sababu ya kombi au ni nini kilitokea?
Yes, wakati sisi tunamaliza form 6, mimi nilikuwa napenda sana nisome midwife.
Oh.
Lakini wakati tunamaliza form 6 sisi, midwife ikawa imewekwa pamoja na nursing.
Ukunga maana yake.
Na mimi nimesoma CBG, watu wa CBG watu hawezi kusoma nursing pamoja na midwife. Yeah.
Kuna namna ilikukata.
Sana.
Na nyumbani wakawa wanasemaje?
Nyumbani mimi mzee alikuwa mwalimu. Amestaafu 2020. Kwa hiyo yeye alikuwa okay sana na iko kitu.
Njia unayoenda ndio yenyewe.
Na kila siku simu zake, vipi umeomba, umeomba, umeomba?
Unamjibuje?
Tumeomba.
Nimeomba sijapata.
Lakini na kweli umeomba?
Nimeomba sijapata. For sure sijafanikiwa kuomba mpaka sasa hivi.
Sisi nakuimuomba.
Okay, ni kwa sababu tu ni kitu ambacho haikuwa choice yako.
Yeah.
Yeah, familia yako ni ukiachana na mzee tuseme au sio eh?
Yeah.
Ni watu ambao wapo kwenye media tuseme au sio? Niseme kwenye entertainment au sio eh?
Yes.
Tukianza na Agnes lakini pia na bro naye.
Yes.
Uliwashirikisha kwamba kitu ambacho unataka kukifanya au?
Wamekuwa wenyewe wana support kitu ambacho mimi nahisi kiko sahihi. Yes. Sababu wanajua kabisa wanaweza kanilazimisha kunipeleka wanakotaka wenyewe. Nisipofanikiwa mwisho wa siku nitarudi kwao. Bwana, huku nimefeli, tunafanyaje? Yeah.
Okay, noma sana.
Yeah.
Sasa Young Chii ukimwongelea Young Chii maana unaongelea kuanzia 2019 hapo tuseme ndio ambapo ndio tunaanza kumjua nini tunajua zile.
Yep.
Lakini mpaka ile mwaka 2024 hiyo ni miaka 5 6 hiyo. Hajawahi kutoa video na hajawahi kuonekana kwenye video yoyote ile Young Chii.
Hajawahi yoyote ndo wale.
Zaidi zaidi anawaga na vitu vyake vya vijanja janja vile nini unajua. Sana vitu vyake fulani. Kwa nini mwanangu wewe au video waga sio michongo yako?
Kwa nini? Sio mambo yake.
So kwamba sio mambo yangu. Video tunazungumzia investment.
Ndio.
Kuanzia hela, creativity na time.
Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba tusifanye kazi, tusitoe kazi kwa sababu hatuwezi kutoa video. Kwa nini tusianze na ambacho tunacho tayari? Yeah. Itakapofika time tutashoot, tutatoa. Yeah.
Okay.
Na kila kitu kinaenda sawa, au sio?
Yeah.
Nilipenda ile bedroom remix ya Harmonize. Baby come to my bedroom, au sio?
Yeah.
Ukapiga remix fulani hivi.
Na ikatembea nakumbuka.
Noma sana ya moto, ikatembea fupi, lakini ilikuwa yani una enjoy kutokana na kile ambacho ile ilikupa impact gani?
Mhm.
Nice, ilikuwa 2020, yes.
20.
Ilikuwa ni bedroom na ilikuwepo kata.
Mhm.
Yes. Ya Ommy Dimpoz.
Yes. Yeah. Zile kwanza zimenikutanisha na watu wengi sana. Kwa sababu hata studio nilienda kurekodi ndio ilikuwa mara ya kwanza kwenda pale. Producer, sijui mwenye studio, hakuna ambaye alikuwa ananijua. Nifika pale like, bwana, mimi naitwa fulani, nataka nifanye 1 2 3. Ina dakika ngapi kwanza?
Ehe.
Mhm.
Nikamwambia nahisi ni dakika 1. Alafu mimi ninachokuhakikishia nitapiga take nitapiga take moja.
Moja. One take.
Sitaki tusumbuane.
Hey.
Kwa nilipofanya vile wao wenyewe. Sasa kwa nini tusishoot na kiclip humo humo ndani nini studio?
Tumalize.
Kwa tukashoot vile, baada ya pale sijawahi kulipa 100 kipande pale studio. Yeah.
Ni kwa sababu tu ya talent yako ambayo umeonyesha nini, unaona huyu mchizi anaweza. Kwa hiyo kumbe hata ile clip wakati na ilivyotoka ile clip nikahisi labda ulikuwa umeplan. Kwa hiyo ulikuwa hujaplan kumbe. Wao wenyewe tu pale pale walivyoona huyu bwana ni mnoma, hebu tufanye na kitu fulani.
Yeah, na kipindi kile Ronnie Boy, si unampata?
Yeah.
Mhm.
Ronnie Boy alikuwa bado pale studio, ndo alinishoot.
Red Leaf hapo unazungumza sasa.
Yes, kwa hata connection na Ronnie Boy ilianzia pale. Yes, Red Lip.
Ya nakumbuka ile mwaka jana nilikuja pale studio au sio eh? Na that time nimeenda Iringa pale.
Yeah.
Na ulikuwa na ngoma kama sio chini ya 50 zile ambazo zimekamilika zote.
True that.
Lakini waga unakuwa mfano kama hii nyimbo ambayo umetoa sasa hivi, sikumbuki kama ilikuwa kwenye zile ambazo unisikilizisha kwamba ni ya pembeni kabisa.
Yeah. Haikuwepo. Yes.
Zile ambazo unaziweka kama stock zile waga unazifanyia nini mwanangu? Au una plan nazo zipi? Kwa sababu 50 ni nyimbo nyingi kinoma yani.
Sana, na kila siku naendelea kurekodi. Ujue sometimes unaweza ukafanya ngoma kwa muda ambao unarekodi unakuwa ndo muda wake. Ila ukidelay kutoa labda ukapita mwaka, let's say miaka miwili, wewe mwenyewe ukisikiza unaona kabisa hii nyimbo ipo nyuma ya muda. Lakini kuna ngoma nyingine unaona kabisa hii ngoma ni kubwa kuliko ambavyo uwezo ambao ninao kuipush kwa sasa hivi.
Mhm.
Nikitoa sasa hizi nakuwa kama nimewaste.
Yeah.
Yeah.
Uoni kama kuna namna fulani hivi kuna nguvu, kuna energy kama inakuwa inapotea hivi kwa sababu umerekodi na unavyorekodi pale unatumia muda ambao pengine ungefanya hata vitu vingine, lakini sasa unapokuja kuona kwamba kama ishapita na wakati, kuna kitu ambacho unakuwa na lose.
Hapana, na sio kwamba ni ngoma zote. Kuna ngoma unafanya kabisa unajua kabisa hii ngoma nafanya itakuwepo kwenye album au itakuwepo kwenye EP ambao sitatoa mwaka huu au mwakani. Ni plan labda ya miaka 3 au miaka 5. Yes.
Oh, yeah. Sio zote.
Unajua Young Chii ukimwangalia hivi waga ni mfano ambaye ni ile unajua makul boy wale, unajua zile.
Ana mambo mengi.
Lakini lakini sasa yeah, lakini ukija kwenye nyimbo zake nyingi sasa mapenzi, ni freestyle, hata ngoma sasa
The most humble rapper in the city.
Mhm.
ukisikiliza
Hata mpya nayo si ni ya Malo hivyo hivyo. Ya
Mapenzi.
mapenzi waga ana vitu vyake ambavyo kama hujui kumuona una picture tofauti, unajua eh.
mwezi wa pili, ngoma za mwezi wa pili.
Kwa nini uko kwa hivyo mwanangu? Yaani kwa mapenzi ndo ambako yani mapenzi ndo ambako umepanani sana au yani kwa sababu ujue nashindwa kuelekaje hili swali.
Kwa nini cool? Au awe kama Arista.
Hata mfano kingine pia ambacho mimi nimekigundua kwa Young Chii kwamba beat za hip hop pia anaziimbia mapenzi and then anamudu.
Anaambia mabinti
Yes, anaimbia mabinti na yani ana capture ile attention mwenyewe, unaona kabisa sio kila mmoja anaweza hivyo. Hiyo ni talent ama ni juhudi tu
kabisa.
Au yaani kwa nini kwa nini mapenzi?
mtu anaweza kaweza.
Ujue nyimbo nyingi za mapenzi huwa tuna change ile tone. Yaani huwezi kuwa nyimbo ya mapenzi like mimi nakupenda sana. So kweli.
Unatofokea bro.
Yeah, so kweli.
Kiza fulani.
Unanipokea sasa.
Inabidi uchange ile tone, ushuke chini, uwe kama unaongea na mtu hivi.
Mhm. Mhm.
Na kama mimi ni mtoto wa kiume, maana kama naongea na mtoto wa kike. Lazima nishushe tone, niwe naongea anisikilize. Kwa hiyo ukishashusha tone, hata flows na bars ambazo naandika lazima zipite humo.
Mhm.
Na kingine ambacho inakuwa rahisi kuandika verse za mapenzi, hata lugha. Ukijaribu kutumia Kiswahili na Kiingereza kwenye mapenzi ni best match.
Yeah.
Mm. Noma sana. Unajua hapa mjini mtu ambaye ukiwa upo karibu na watu wa Bion unaonekana kama wewe ni miayusho, si unajua zile. Yaani kwamba
Choma mbaya.
yaani sio okay, sio miayusho ni good way kwamba tuseme yani kuna wasanii ambao wako close na team ya Bion, unajua zile.
Yeah.
Waga wanaonekana kama ni watu ambao wanajisikia, yani huwezi kumkuta ana ball na watu wengine, eh?
Kama msanii gani hivi?
Yaani huwezi kumkuta ana ball na watu wengine, si unajua zile. Na wewe umekuwa ni kati ya watu ambao umekuwa sana sana na kwa sababu na Papa, yani na timu ya Bion kwa kifupi, au sio?
Kina Papa Nito nini?
Yeah.
Wewe kwako hiyo kwenye ukaribu na wasanii wenzako hapa town, waga haikuletei shida yoyote?
Kama nilivyo mention hapo juu, mimi ni the most humble rapper in the city.
Mm. Mm.
Ukisikia kama mimi na tatizo na mtu, inabidi muulize yeye kanifanyia nini mimi.
Mm. Mhm.
Mimi nipo cool na kila mtu.
Mm.
Sijawahi kuwa na tatizo na mtu, sio msanii, media wala nini.
Mm.
Yes. Na Bion mimi tupo karibu kwa sababu ya kazi. Yeah.
Mhm.
Yaani kilichotuunganisha mimi na Bion ni kazi.
Ni kazi.
Yes.
Sasa naomba niulize, umesema wewe sio mtu wa nini wa nini?
Yeah.
Industry sasa hivi tulikuwa tunaongea hapa inahitaji at least a bit of kiki na nini, utaziweza au we mambo ya kiki sio mambo yako, ndio unaita uniqueness.
Kufanya kiki haiwezi kunitoa kwenye uhumble.
Mm.
Lakini kiki utafanya ikitokea sasa, kwa mfano
Hiyo ni option ya mwisho.
Mm.
Tunamtafutia lishangazi fulani
lishangazi fulani hivi, yani magari nini,
ambalo lenyewe sasa lina kila kitu,
yeah,
Mm.
au sio? Gari anayo, nyumba, kila kitu yani.
uhambo kwanza pembeni,
Alafu tunamwambia mwanangu we, mwanetu we, Young Chii, hebu poa hapo.
Yeah.
Vipi hiyo?
Hiyo ni option ya mwisho kabisa.
Ndio shida ya mwisho.
Ni kwamba wewe uamini kabisa katika hivyo vitu.
Yeah.
uamini.
Kwanza kitu cha kwanza ni talent.
Mm.
Uwezo tunazungumzia. Unatakiwa kwanza uwe na uwezo. Kuna watu naonaga mtaani wanazungumza kwamba yule msanii sijui wa studio sijui mpaka auto tune sijui nini. Hata auto tune ili ukae kwenye auto tune lazima uimbe kwenye key kwanza.
For sure.
Mm.
Huwezi ukatoka kwenye key alafu uweke auto tune ukaonekana ni msanii mkali. Kwa hiyo lazima kwanza uwe na uwezo.
Mm. Mm.
Hivyo vitu vingine vitakuja tu.
Mm.
Vinafuata baadaye.
Ya issue nyingine ambayo tuliongea na Papa alivyokuja mara mwisho hapa ilikuwa ni kuhusiana na ngoma ya Chama Langu, au sio?
Yes.
Ambapo wewe kwenye remix ndio ulikuwa unasikia, yani wewe ndio ulikuwa kwanza kutuma ile verse yako, kwa sababu nakumbuka hata nimekuja studio kipindi kile nilikuta tayari ushairekodi muda mrefu umeshaweka pale.
Yeah. Verse nilifanya 2020.
2020, au sio?
Yeah.
Baadaye hapo ikaja ikapoa, na, yani kwa sababu ulituma mapema ikapoa, wakaja wengine wengine, ila project akaja akapewaga Nili B ndo ambaye akawa anaisimamia, lakini hatujaona kama imeenda the way ambavyo tulitegemea kama ingepushiwa. Wewe kama haiku yani kuna kama wamenani fulani hivi, yani kama kukata fulani kwa kiasi fulani kwamba ngoma umeweka effort kubwa lakini userious kwenye ile ngoma ukuwepo.
Hai, haukuwepo.
Au hiyo toka nimefanya nilikuwa naulizia kwa sababu kati ya verse zangu nilizokuwa naziamini ni pamoja na ile ya Chama.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa nilivyofanya nilivyotuma nikawa naulizia progress bana, hii vipi?
Mm.
Kama haiwezekani kutoka nipewe verse yangu.
Hapo sasa ulikuwa unamwambia nani sasa? Hapo ulikuwa unamwambia nani?
Papa ndo alikuwa amenicheki mara kwanza.
Mm.
Yes, Nelly B alikuja baadaye.
Mm.
Yeah, kwa nilikuwa na sana Papa, bana Papa vipi? Ngoma vipi?
Mm.
Kaambia bana ngoma saizi sipo nayo tena mimi. Sipo nayo Nelly.
Mm.
Kwa Nelly akafanya nini?
Nelly, eh.
Akakucheki.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo Nelly akaja kunicheki akanipa bana kuna moja mbili tunasikilizia kitu hiki ila ngoma itafanya nini?
Mm.
Itatoka.
Ah yeah.
Yeah.
Kuna story tulikuwa tunapita nayo hapa ambayo ilikuwa inamhusu Diamond pamoja na Q Chief, au sio?
Yeah.
Yaani ni hiyo sasa inakuja ni kama beef, au sio, kati ya Q Chief na nani? Na Diamond, kwa vitu vyao ambavyo wenyewe wanajuana na baadhi ya vitu pia ambavyo amevitaja. Hatujui, inawezekana kuna vitu vingine ambavyo wenyewe wanajuana, pengine hajataka ku expose vyote na vitu kama hivyo.
Yeah.
Binafsi unaona beef kwa upande wa msanii ina faida gani na ina hasara zipi?
Mimi nadhani beef inaweza kuwa na hasara zaidi kuliko faida. Kwa sababu ukiwa na beef na mimi, washikaji zangu hawawezi wakawa wanaelewana na wewe tena.
Mm.
Yaani timu yangu haiwezi kawa naelewana na wewe wakati wewe una beef na mimi. Kwa hiyo unapofanya beef unatakiwa uangalie mtu ambaye una beef naye ana kundi gani huko nyuma. Mimi siwezi nikasimama leo nikasema eti nina beef na Diamond. Mimi nitasema ukweli, labda kama kuna kitu hakipo sawa nitasema bana kuna moja mbili, lakini haiwezi kawa beef. Diamond ana watu wengi sana.
Mm.
Ambao hata wengine huwezi kujua kwamba huyu yupo upande wa Diamond. Yaani kama ni Simba na Yanga.
Mm.
Huwezi kusimama mtaani hapo ukaanza kusema vibaya kuhusu Simba. Anaweza katokea mtu yeyote akafanya chochote.
Sure.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa una beef na mtu lazima uangalie impact itakuwa vipi na huyo mtu ana impact gani kwenye industry ambayo upo tayari.
Yeah.
Yeah.
Na vipi kwa hawa ambao wanasema kwamba inasaidia kwa namna fulani hivi kumsaidia msanii, kwa mfano labda ukiwa na beef na Diamond, kama atakujibu pengine itakukuza wewe.
Unaenda.
Mhm.
It means pengine inawezekana mtu anaanzisha beef akiamini kwamba nitaenda, akinijibu tu mjini.
Yeah. Yaani unless otherwise tuseme iwe ni plan before. Na uwe una uhakika asilimia nyingi zaidi kwamba ikiwa A faida yake itakuwa hivyo hivyo. Huwezi ukafanya beef na mtu ambaye hana hata mawasiliano na wewe.
Ni ngumu.
Yes. Labda kama mnafanya beef ya kiki kwamba mimi namcheck Moz bwana, tunaanza beef Instagram.
Mmepanga manake.
Washa moto.
Tumepanga kwamba na post Instagram, maana kati ya watu wanazingua kwenye industry ni huyu
Mmekaa mmeorganize. Yeah.
Yeah, cheers.
hapa mshikaji na post
Watangazaji
Mhm.
kabisa uhakika.
hawapigi ngoma.
Mtangazaji.
Yeah.
Video hawazichezi.
Yeah.
Ikitokea mtu kwa mfano amekuja kwa wewe personal, ni msanii, inawezekana akawa ni rapper, akataka beef na wewe, utamjibu?
Yeah. Yeah.
Kwa mfano labda akakuandikia diss track ambayo inakuja kwa wewe na iko too personal, uta reply?
Kwanza kwenye hip hop ukitaka kufanya diss track lazima uwe na details.
Mm.
Kwanza mimi nita appreciate kwa sababu details zangu itabidi ukae chini unifuatilie.
Acha nazi
Yaani kama ni kitabu inabidi ukae na kitabu ukisome kwamba unanifuatilia. Hiyo kwangu mimi naona kama ni umeniheshimu sana.
Mm.
Yeah, na kwenye hip hop kujibu diss sio issue. Mimi nitakujibu vizuri tu. Yeah.
Kwa hiyo na wewe pia utamfuatilia kama ambavyo amekufuatilia yeye.
Vizuri.
Yeah, kama ameweza kunifuatilia mpaka kaandika diss track, mimi nitamfuatilia zaidi.
Mm.
ili ufanye zaidi
Na nikimjibu sidhani kama atajibu tena.
Na vitu gani ambavyo unaviangalia kufanya collab na mtu? Mfano kama ngoma yako hii mpya na Medicine.
Yeah.
Na kwanza kumpata ilikuwaje, lakini pia ilikuwaje mpaka uka
Uka collaborate naye.
Medicine tunasemaga kwamba watu wanapanga vitu lakini Mungu ndiye anapanga.
Mhm. Mm.
Medicine inakuwa kabisa kwenye mpango wa hii track. Ila ilitokea tu.
Mm.
Hii track kwanza niwaambie tu ina chorus 5 za watu tofauti pamoja na hii iliyotoka official.
Mm. Mhm.
Ila Medicine alikuta hii track tuna play studio.
kwa papa.
Yes, kwa Papa. Alikuja kwa Papa alikuta ile track tuna play pale.
Mm.
Yes. Akasema hii track mbona kali? Mimi naweza nikafanya kitu, jamaa akija mwenye track asipopenda atafanya nini?
Mm.
Atafuta.
Atakifuta eh.
Yes. Bila kujua kama ni mimi.
Mm.
Papa akamwambia basi mchiza kurekodi hapo. Kwa mimi nikakaa pale nikamrekodi vocal mpaka mwisho kabisa. Niliona ni kali, nikamwambia sikia, hii track ni ya kwangu.
Mm.
Yeye mwenyewe hakuamini kwanza. Ah, ni wewe? Nikamwambia yes, hii track ni ya kwangu. Unachokifanya ni noma. Hii ndio tunafanya nini? Tunaipitisha.
Tunaenda eh.
Yes.
Oh.
Tukamaliza. Yeah.
Sema, na mimi nilikuwa nataka nijue hapo kwa sababu unajua ulikuwa unamfahamu before Medicine.
Yes, Medicine nilikuwa namfahamu na nishawahi kukutana naye Red Reef Iringa.
Mhm.
Yes, ila hatukuwa na mawasiliano yoyote wala hatukuwahi kufanya kazi.
Yeah. Unajua Medicine alikuwa ni msanii wa S2Kids.
Mm.
Yeah.
Amefanya kazi Pluto pale na alishatoa hit song. Kuna moja hit song moja ilienda sana.
Eh.
Dawa ilikuwa inaitwa.
Dawa eh.
Mhm.
Yeah,
Niwe dawa sijui, hapo na nyingine pia ilikuwa inaitwa Poa, usichukulie poa, usichukulie poa.
Mm.
So mshikaji fulani hivi mshikaji fulani hivi ni very talented, anajua sana kile ambacho anakifanya.
poa. Na kuna Mona Lisa. Yeah. Yeah,
So far plani zipoje sasa kwa mwaka huu?
plani kwanza nataka kutoa ngoma back to back.
Mm.
Ila cha kuambia tu kwamba next release nayo itakuwa ya mapenzi.
Mm.
Na itakuwa ya mapenzi.
Yeah.
Okay.
Sasa
Malove
Ili tukirudi sasa kule kwetu
hapa ni mapenzi tu. Mm.
Mm.
iwe ni mchaka mchaka.
Okay.
Yeah.
Kwenye by the way, shout out kwa pia kuna ile ngoma yako, jenge nimetoa kidogo ya nyuma hii hapa hii.
Embu imba kidogo ile wimbo.
log out au
Achana log out eh?
Nisome.
Nisome, yes, nisome kama nani, nisome kama nani, nisome kama nani.
Yeah. Yeah.
Ile pale ngoma kwanza yani the theme kwanza ile ngoma, kwa sababu kuna namna ambavyo na labda nisome kama mwana FA, sijui nafanya nini, nisome kama Samia, sijui nini, sijui zile theme nzima ile ngoma.
Yeah. Theme ya nisome kwanza ni kutoa credit.
Ndio.
Unajua kila mtu ana kitu chake. Yaani ukimwangalia, kwa mfano mtu akiniangalia mimi hivi, unavyonizungumza kwamba jamaa fulani hivi yuko cool, yani yuko humble, yes, hiyo ni yes.
Hana noma. Tena watoto nini fresh.
Eh.
Kwenye biology wao tunaita distinctive feature.
Tukasema.
Yes, distinctive feature. Kwa hiyo mimi nilichokuwa najaribu kufanya mle ni kuonyesha kwamba Kila mtu ana sifa yake ambayo mimi na appreciate.
Mm.
Kwa hiyo najaribu kwenye ule uzuri wa kile kitu, najaribu na mimi kuishi mle mle.
Mm. Mhm.
Yes.
Kwa maana sasa tutegemee video sasa hivi sio eh?
Naam.
Video tegemee yani
Video.
Yeah, mwaka huu tegemea video.
easy. Sio.
So moja.
Eh.
Yeah.
Haya, Young Chi mwanangu, sisi tunashukuru sana kwa kuja na tunaamini tuna story nyingi sana za kuzungumza, au sio?
True, true, true.
So chochote cha kumalizia kwa yule ambaye sasa hivi anakutazama kupitia Karata Mbili ya Dodoma TV, ni nini ambacho unamwambia? And of course pia kazi mpya tayari imeshatoka.
Yeah.
Mm.
Kwanza exclusive. Hii ni mara yangu ya kwanza kuwa kwenye TV.
Ah, yeah.
Mm.
So let me say hi.
Wow.
Yeah, ni mara yangu ya kwanza kabisa kuwa kwenye TV, kwa hiyo mimi ndo nawashukuru nyinyi.
Yeah.
Yes, ni platform najua kabisa itakuwa na impact kwenye career yangu, itafika mbali na nategemea kuja hapa mara nyingi zaidi.
Yeah. Yes. Na sisi tunashukuru kazi ambayo ulifanya ya graphics ya kuanzia background ndio ambayo inaonekana hapo kwenye karata mbili.
Yes. Yeah.
Hey, logo hiyo logo inaonekana hapa, aliye design ni huyu mwanetu huyu, au sio?
Kila yani logos.
Young Chii, hakikisha kila kitu kinaenda sawa kwa sababu kipindi ndo kilikuwa kipi, au sio?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni kati ya wale board members wa Karata
Board member yupo.
Yes, yani alifanya kazi kubwa sana kiukweli.
Mm.
Hiyo naambia kwamba sitaki kusubiri mnipe maua.
Sana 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 mpaka sisi tunashindwa tunashukuru vipi.
Naenda zangu Eden na chuma mwenyewe, mcheke wala mcheke wala haya, nachuma mwenyewe.
Yani graphics zote za karata mbili amefanya mpaka ile artwork, ile cover zile tunaposti nini
Cover ni huyu.
Yeah.
zote alizifanya yeye. Kwa hiyo show ikaanza, aliyefanya graphics kazi zote ni
Kwa hiyo sasa kwa ndio leo mmeamua tu kumpa maua. Kwa nini mkumpa mwanzo?
Eh?
sasa Young Chi tunazungumza, najua ila sisi tumeona tu leo tuweke wazi hapa.
Kwa nini mkumpa maua yake?
Lakini tunazungumza na
Eh? Mngempa maua yake wakati kipindi kinaanza. Si ndio jamani? Ndio takiwa kipindi
Sema mkurugenzi si yupo, ndio maana ametoa hapo, labda kuna chochote kitu cha kutoa.
Lakini so mbaya.
Mm.
cha kutoa, cha kumshukuru sasa ehe.
bosi yupo hapa.
Aya.
Ah, mimi nimeingiaje? Cha kumshukuru.
Eh?
Madam Boss. Madam Boss yupo hapa, au sio?
Mimi sipo jamani.
Yeah, so cha kumalizia mwanangu yule ambaye anakutazama.
Kwanza nawashukuru watu ambao wanasupport kazi zangu. Mapokezi ya hii track yangu mpya yamekuwa makubwa. Naona numbers kwenye digital platforms zinakimbia.
Yeah.
Kwa hiyo nachoweza kuambia waendelee kustream, waendelee kutazama YouTube na digital platform zote. Ngoma inaitwa Nikupe Love, Young Chii featuring Shebi Medicine.
Mm.
Ila siku hizi nataka aitwe Medicine.
Of course alifanya transformation.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Shebi Medicine, sasa hivi anajiita Medicine. Back to Medicine yenyewe kama yenyewe. Na nilikuwa nataka niulize, sema nikajisahau.
Yeah.
Ngoma imetoka kama siku 11 zilizopita, siku 10 au 11 zilizopita.
Yes, 11.
Lakini viewership yake ni kubwa pale kwenye YouTube. Nikawa nasema, "Hey, noma."
Yeah.
Au kuchezesha namba.
Au kachezesha namba kwa sababu ni mtaalamu wa digital platform nini.
Eh. Ndio mambo yake.
Imewezekanaje? Unashare sana kwenye hizi WhatsApp ama ni nini unafanya?
Kushare sawa, lakini status au kushare WhatsApp unaweza ukashare na mtu au kutumia mioto mingi sana,
Mm.
Lakini
kumbe
Sawa mioto.
hajafungua.
hajafungua hajafanya nini.
Huyo hapa.
Mambo vile vitu. Eh?
Kazi yako.
Kwa hiyo kuna approach ambayo unaweza ukamapproach mtu ili atazame kazi yako.
Yeah, sure.
Unaweza kucheck tu bana, mambo vipi bro? Yaani personal kabisa hiyo.
Mm.
Fresh vipi bana? Kuna hii kazi.
Mm.
Hebu sikiliza afu nirudie. Ni rahisi hata mtu kupata time na yeye kurecommend watu wengine. Na kazi ikisha kuwa nzuri ni rahisi kufika mbali. Yes.
Okay, yeah.
Tofauti na kushare, utashare status utaona pale wameview watu 300, lakini ukienda YouTube kuna view 6. Yeah.
Mambo yanakuwa.
Lakini mioto umepokea kibao.
Yeah.
Kwa
Mioto imewaka huko inbox.
kuna mtu nishawahi kumtumia, haikuwa track. Ilikuwa ni sauti. Yes. Kuna kitu nilikuwa nazungumzia.
Mwana mtoto. Moto.
Nimetumia, wewe jamaa nishakwambiaga wewe noma, yani bado time tu.
Akahisi ngoma.
Hajafungua. Yaani nimemtumia tu pap, hapo hapo kajibu mioto.
Yaani hata mtu basi hata na basi asubiri hata dakika 3.
Toka siku hiyo nikajifunza, nikajua okay.
Joji mambo yake haya.
Mambo ya George hayo.
Hata hajasikiliza anajua mioto.
Bado time tu.
Hata time haijafika.
Time yako inakuja mdogo wangu.
Aya, jamani watu hapana.
Kweli.
Hey.
Ya, ngoma tusikize kidogo, anayo anko pale kwa tusikize kidogo afu kabla hajaja kina akili akili.
Bri, aga tusepe.
Funga show mama.
Funga show mama tusepe. We gotta bounce.
Ladies and gentlemen, we really appreciate sana sana sana. Tulikuwa na Young Chii na mimi naitwa Miss Bree.
Rockstar DJ Morz.
Kuna mtu alikuwa ananiulizia hapa Instagram yako.
Namba.
Instagram yangu.
Yeah.
Nani anguzia? Kwa hiyo tuseme hapa, tuseme hapo.
Kaniuliza huku kwenye namba yangu, anatazama show, anasema, ananiambia huyo mrembo anaomba Instagram yake.
Kwenye namba yako. Aha, Instagram.
Anataka endo yako ili.
Instagram unaandika MS_BRIE. Hapo unani namba haitolewi.
Namba itatolewa haitolewi?
Sikupi namba, sifanyi chochote. Tuma, lakini tuma DM naweza nikakujibu.
Tutakuja kwa kiki ya kikazi.
Kazi. Aina ngoja mtu mwenye kazi anajulikana. Namba anajulikana.
Vijana wa mjini hao.
Istizu.
Sasa tuna link hawezi.
So yo, tunashukuru sana mtazamaji wa Dodoma TV. Mpaka sasa hivi saa 12 tumemaliza wote pamoja. Naitwa Miss Brie, naitwa DJ Morz. Tulikuwa na mnyama Benny Betty.
Yo, we out.
We out.